SPSS ni kifupi cha neno Statistical Package for Social Sciences, ndio SPSS. Na application hii ilizinduliwa mwaka 1968 ndipo ambapo ilivumbuliwa. Kwa hiyo ni application kidogo ya muda mrefu ukilinganisha na application zingine, ambayo ikafanyiwa development nyingi sana. Utakuta ya kwanza kabisa ilikuwa ina features tofauti kabisa na ile ambayo unaiona leo, ambapo toka mwaka 1968 mpaka ilipofika mwaka 2008 ilikuwa inafahamika kama SPSS. Ikafika mwaka 2009 hiyo software ikanunuliwa na kampuni ya IBM. Kwa sasa hivi utaikuta application ya SPSS inakuwa inaitwa IBM SPSS au IBM Statistics. Hii ni kwa sababu tu tayari imeshanunuliwa na kampuni nyingine, lakini bado ina features nyingi zile zile zile, na bado watu wanaendelea kuilifaa tu kama SPSS kwa sababu ilishafahamika sana kama SPSS, lakini in fact siku hizi inaitwa ni IBM Statistics au IBM SPSS Statistics. Kwa hiyo ndio kama historia. Na kwa nini utumie application ya SPSS? SPSS application kama nilivyosema, kwa wale ambao wamepitia kwenye darasa lile ambalo tulikuwa tunazungumzia vigezo vya kuchagua software kwa ajili ya kufanya analysis. SPSS kwanza yenyewe ni cheap application, haihitaji IXPI, na hata kama una hela za kununua, kwa watu ambao wanahitaji free versions zinapatikana. Kuna free versions ambazo zinapatikana online kwa ajili ya tutorial, unaweza ukaipata kwa ajili ya kujifunzia. Unaweza ukaipata pia free version kwa kama mwanafunzi, ukapata free version ya SPSS ili ufanyie tu research yako, afu ukimaliza utaachana nayo. Lakini pili, it is user friendly, inatumia utaratibu wa pick and point, nitakuja kuonyesha kwenye demonstration, very easy kuitumia. Lakini pia application ya SPSS yenyewe inakuwa ni compatible with various data formats. Ukiwa unatumia SPSS inakubali kupokea data kutoka kwenye format mbalimbali. Inaweza ikatokea format kwenye Excel, ikapokea format kwenye Word in the form of CSV, ikapokea format kutoka kwenye Stata, ikapokea data file ambayo ipo kwenye SAS, ikapokea so many data formats inazipokea. Lakini pia iko very strong kwenye masuala ya data analysis. Za analysis zote, huwe unafanya simple analysis, huwe unafanya medium, intermediate analysis, huwe unafanya complex analysis, application ya SPS software ya SPSS inafanya vizuri sana. Kwa hiyo hizo ndio sababu. Kwa hiyo nani anaweza akazitumia SPSS application? Japo kwamba inaitwa Statistical Package for Social Sciences, SPSS application inatumika na professionals mbalimbali. Kwa mfano, watu wa M&E, project managers, team, project team wanaweza kaitumia SPSS kwenye kuanalyze data za miradi. Watu wa vyuo, taasisi za elimu kama vyuo vikuu, vyuo vya kati na taasisi nyingine ya elimu wanavitumia SPSS kwenye kufanya tafiti zao za kitaaluma. Watu wa social science pia wanatumia, researchers wakawa watu kwenye social science, wa kwenye health na kwenye marketing wanaitumia. Government and non-government organization wanaweza kutumia SPSS kwenye ku handle data zao za administrative, lakini pia hata kama wana project wanazifanya. So ina matumizi ya watu wengi na scope kubwa ya watu ambao wanaweza wakaitumia SPSS.